Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Tuelekee mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felex Ntibenda amefunga kiwanda cha kuzalisha saruji cha Arusha Zaidi Cement kilichopo katika eneo la Ngaramtoni jijini Arusha, ambacho kinazalisha saruji kinyemela kutokana na kiwanda hicho kuwa na utata na viongozi kukataa kutaja mmiliki wa kiwanda hicho. Mkuu huyo wa mkoa wa Arusha amefikia hatua hiyo mara baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika kiwanda hicho kwa kushirikiana na wafanyakazi wa mamlaka ya mapato nchini TRA na kubaini kuwa kiwanda hicho kinafanya uzalishaji kwa kutumia saruji inayotoka kiwanda cha Twiga Cement pamoja na malighafi inayotoka Arusha, huku kikiuza saruji hiyo kwa kutoa stakabadhi ambazo hazionyeshi jina la kiwanda wala namba ya mlipa kodi, jambo ambalo likawashangaza. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Kiwanda cha kuzalisha saruji kilichopo katika eneo la Ngaramtoni jijini Arusha, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Felex Ntibenda amefika na kuona hali ya uzalishaji katika kiwanda hicho, iwapo kinazalisha kwa kutumia taratibu sahihi, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi kikamilifu, na kukuta hali ni tofauti. Mara baada ya kufika katika kiwanda hicho na kuona kinavyozalisha, meneja wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Arusha Peter Shewio akakagua vitabu vya mauzo na kubaini kuwa risiti hazina jina la kiwanda.
Umesha kufika ofisi za TRA? Wewe? Wakakueleza kwamba utakuwa unatoa risiti kama hizi?
Lakini kuna kitu ambacho hapo sikielewi. Hii hapa ni ya kwetu ya mauzo. Ya kulipa kodi ni ile ambayo tunaitoa.
Meneja uzalishaji wa kiwanda cha saruji cha Arusha Zaidi, ambaye amekataa kutaja jina lake, amesema wao hawadaiwi kodi yoyote.
Hakuna utata kwa sababu kila mwezi kodi inalipwa na ushuru unalipwa kila siku. Kwa hiyo sasa ukisema kuwa kuna utata, hakuna utata. Wafanye uchunguzi, wataona ukweli uko wapi. Kwa sababu mimi na uhakika hakuna utata. Kodi nalipa, VAT natuma kila mwezi mimi mwenyewe.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felex Ntibenda ameagiza kiwanda hicho kifungwe, huku akimtaka katibu tawala wa mkoa wa Arusha kuunda timu ya watu watakaochunguza mwenendo mzima wa kiwanda hicho.
Hapa hatuna kiwanda cha simenti, ni uhuni mtupu. Tumekuja kikosi kazi sasa kuja kuangalia ni nini. Kuchanganya matope na simenti, kuhamisha simenti kutoka kwenye mifuko ya Twiga mnaingiza kwenye mifuko mingine. Hamuoni mnahatarisha maisha ya watu? Kuna dalili za ukwepaji wa kulipa kodi na utata wa risiti zinazotumika. Lakini laini haliingii kichwani. Hivi kweli tutakuja hapa nasema niitie mwenye kiwanda, kunakuwa na kigugumizi cha kumtaja. Kigugumizi ni cha nani? Kama ni kiwanda kweli, sema kiwanda ni cha ubia, huo ubia ni wa nani na nani? Kwa hiyo naamua ifuatavyo: shughuli za hiki kitu kinaitwa kiwanda nazisimamisha kuanzia sasa hivi ninapomaliza kuongea. Nikitoka hapa ni kufuri na ninyi mtawanyike mwende nyumbani.
Pia ameshangaza na kiwanda hicho kukosa huduma muhimu kwa wafanyakazi, huku akimtaka mmiliki wa kiwanda hicho kufika ofisini kwake haraka.
Na mhitaji mmiliki wa kiwanda afike ofisini kwangu kesho saa 2. Kama wako 10 mnasema wewe umesema kuna ubia, waje ofisini kwangu mkuu wa mkoa pale watakuwa na.
Tayari kiwanda hicho kimeshafungwa huku taratibu nyingine za kitaalamu zikiendelea kufanyika. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.